Ibilisi wa kwenu tena, kimbia upesi. Na umwachie huru. Kimbia. Na viapo vyako. Kimbia.
Sitoki!
Kwa nini?
Sitoki!
Kwa nini? Kwa nini hutaki kuondoka?
Sitoki! Sitoki!
Kwa nini hutaki?
Sitoki!
Kwa nini hutaki?
Sitoki!
Kwa nini hutaki?
Sitoki!
Una maagano mangapi?
Saba.
7. Okay, unamfanyisha kazi wapi na wapi?
Sisemi.
Kwa nini usemi?
Sisemi.
Kwa nini usemi?
Sisemi, nakwambia sisemi.
Kwa nini usemi?
Sisemi.
Kwa nini usemi?
Sisemi.
Sasa viapo vyako nimeviharibu leo. Hebu Yesu wako tena. Navuta maagano 7. 1, 2, sauti umesikia eh? 3, imeshavunjika 3. 4, imeshavunjika 4. 5, imeshavunjika 5. 6, imeshavunjika 6. 7, yote kwisha. Pia. Piga Yesu makofi, sema imekwisha. Sema imekwisha maagano. Sasa alifungwa akiwa mtoto. Na huyo alitolewa sadaka kabisa akiwa mtoto, akiwa tumboni. Kwa kiapo chake ni kikubwa sana. Mweke hapa. Mweke hapa, nguvu inamtembelea. Nguvu inamtembelea. Nguvu inamtembelea. Nguvu inamtembelea. Nguvu inamtembelea. Nguvu inamtembelea. Lini ulikuwa unasikia nini? Ulikuwa unasikia hasira. Nyosha mkono lini? Ulikuwa unasikia hasira sana. Ulikuwa unasikia hasira sana. Ulikuwa unasikia sana. Na hilo limefungwa mlango. Tuachiwe! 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 Sema jua limeenda. Sema jua limeenda. Sema jua limeenda. Sema jua limeenda. Kuna mtu mmoja bado anaonyeshwa kabisa ana shida. Kuna mtu mmoja ana shida. Kuna mtu mmoja ana shida. Unajua naona nazungushwa.
Yeah.
Mnataka awe malaya.
Azunguke tu.
Awe malaya.
Eh.
Maisha yake yote.
Asifanye kazi.
Azunguke tu.
Azunguke.
Ndio kazi yenu tu.
Ndio tunamtaka hivi.
Okay, mko wangapi?
Tuko wengi sana.
Wengi sana.
Tunashirikiana wengi.
Mnaingiaga saa ngapi?
Kwanza unakuja
Mnaingiaga saa ngapi? Wewe, chini, funga mguu na mikono. Malaika wa Bwana wako hapa, uko chini ya miguu yangu. Sikiliza. Mnaingiaga saa ngapi? Mnaingiaga saa ngapi? Naona amesurrender. Mnaingiaga saa ngapi? Naona amesurrender. Mnaingiaga saa ngapi kwake?
kuongeza usiku.
Usiku saa ngapi?
Tukiwa na bibi yake.
Bibi yake. Kwani mnamtesa yule binti? Hamtaki afanikiwe kabisa.
Tumeamua kumtesa, tulinyima elimu tumeanguka.
Kwa nini?
Wala kumtesa hadi hapa.
Hadi afe. Ile awe malaya tu.
Jamaa.
Awe malaya. Ndio kazi yake tu.
Azunguke. Kwani aolewe?
Anawapeleka wanaume kuzimu.
Kwani aolewe?
Anataka olewe.
Kwani anajiona yeye mzuri?
Sikiliza, huyu binti ni mzuri sana na Mungu alimuumba. Na Mungu amempa vizuri. Lazima ataishi kwa mume wake.
Na wewe ni nani? Na wewe ni nani wa Wewe nani unamfungua?
Tunaona taa yangu ilivyokuwa kubwa. Sinaona mmesujudu, sinaona mmesujudu.
Tumemnyima akija anakuja tu.
Sinaona mmesujudu.
Jana tumemnyima akija. Leo tumemnyima amekuja tu.
Ilikuwaje mkashindwa? Mmeshinda sio? Naona msema hapo wajibu watu kuja hapa. Ili mjue kazi ni wala jamani. Ndio wanajibaga kuja hapa. Hawaambia hakuna kwa sababu kienda kwa huyu mtu mtatoka tu. Na lazima mtatoka leo. Lazima Neema ataolewa. Kuna mume wake yuko mahali. Kuna mume wake anatoka mkoa wa Kilimanjaro. Anakuja. Mume wake mzuri sana.
Unaongea mambo yake.
Yes, anakuja.
Kwa nini unaongea siri zake?
Anakuja. Na mume wake atakuja. Na leo navuta kiapo kwenye kitovu. Nawasha moto kwenye kitovu ambaye amechukua akiwa mdogo. Mkapeleka kwenye mgomba. Mkafanyisha agano ili wapeleke wanaume kuzimu. Usio malaya tena. Namtoa kwenye nafsi ya umalaya, naingiza kwenye agano la mke mwema nyumbani. Navunja kiapo cha umalaya, naachilia damu ya Yesu kama ushindi juu yake. Nafuta sheria kwenye kifua chake kwamba wanaume zaidi ya 50 wamlale kwa mwaka. Na huyo kiapo sasa cha agano la kuzimu na mizimu katika ulimwengu wa roho. Kwisha. Chini, sijui chini, sijui chini. Watoke hapo. Nimeshakufunga, umenasa. Umenasa kabisa. Leo lazima nifungue vifungo vyote. Fungua moja, fungua ya pili, fungua ya tatu, fungua ya nne, fungua ya tano, fungua ya sita, fungua ya saba. Pepo 70 loko ndani. Funga chini yako sasa. Upesi. Shona mashati. 1, 2, 3.
Kwani hujui kwa anazurura zurura?
Yeah.
Kwani hujui kwa anafanya kazi ya kuzurura tu na dunia?
Sasa nisikilize, ninamtoa leo rasmi huko. Leo namtoa huko leo rasmi. Leo namtoa huko rasmi leo. Leo namtoa rasmi huko leo.
Sisi hatuna shughuli naye tena. Tuna shughuli naye.
Mtamwachia leo rasmi.
Tunamwachia sasa hivi.
Mtamwachia rasmi kabisa.
Aondoke kwa kazi zake zote
Zote na afanikiwe sio?
na atafanikiwa kila anapokwenda.
Piga Yesu makofi kwa ajili hiyo. Haya, kimbia sasa kwenu. Kimbia kwenu kutoka moja, mbili, tatu, kimbia.
Nipige. Jamani, wao wanapata shida. Nimekosa nini? Nimekosa nini wakati nahubiri injili ya Yesu hapa? Jamani, wacha wananichukia, yaani mizimu wananichukia. Sasa Yesu unanipenda. Lakini mara ya kwanza ulipokuja ulikuwa unanipenda. Na nilichukia tu. Jamani. Nilipokuwa natoa unabii hapa unanichukia. Wanakuambia kimbia. Sasa hivi hapo. Na si amani sasa. Ukiniangalia sasa. Una shida na mimi sasa. Pigia songo kwa chini, kubwa nimetoka. Unajua mimi vita vyangu ni mizimu na mapepo. Kwa sababu mimi namuua mzimu mmoja.